Ongeza makofi mengine mengi kwa Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Cheza kwa Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba.
Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba.
Hakuna mwingine kama wewe Baba.
Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba.
Hakuna mwingine kimbilio langu.
Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba.
Hakuna mwingine baba wa wajane.
Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba.
Cheza kwa Yesu. Mungu ni Baba, mataifa yote.
Baba Wa mataifa yote.
Mungu ni Baba,
Baba mataifa yote.
Mungu ni Baba, mataifa yote.
Baba wa mataifa yote.
Mungu ni Baba,
Baba mataifa yote.
Mungu ni shefu, wa mataifa yote.
Shefu wa mataifa yote.
Mungu ni shefu,
Shefu mataifa yote.
Mungu ni shefu, wa mataifa yote.
Shefu wa mataifa yote.
Mungu ni shefu,
Shefu mataifa yote.
Yesu. Cheza kwa Yesu.
Kwa neema.
Diploma uko nayo.
Tumepata kwa neema.
Cheza kwa Yesu. Nisikie kelele za shangwe kwa Yesu. Hey, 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 hey. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa miujiza, wa miujiza, Mungu wa miujiza ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa mapendo, wa mapendo, Mungu wa mapendo ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa miujiza, wa miujiza, Mungu wa miujiza ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa mapendo, wa mapendo, Mungu wa mapendo ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Hey!
Ah, ni Yesu. Ah, yo, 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 ni Yesu. Ah, ni Yesu. Ah, yo, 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 ni Yesu. Ah, ni Yesu. Ah, yo, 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 ni Yesu.
Vigelegele kwa Yesu. Aha, aha. Mungu wa baraka.
Ah, ni Yesu.
Ayoyoyo.
Ah, yo, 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 ni Yesu.
Baraka.
Ah, ni Yesu.
Ayoyoyo.
Ah, yo, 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 ni Yesu.
Milele.
Ah, ni Yesu. Ah, yo, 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 ni Yesu.
Baraka.
Ah, ni Yesu.
Ayoyoyo.
Ah, yo, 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 ni Yesu.
Baraka.
Ah, ni Yesu.
Ayoyoyo.
Ah, yo, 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 ni Yesu.
Unaweza kumpigia Yesu kelele za shangwe. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Si unaweza kuyapiga hayo makofi? Wamama, vigelegele kwa Yesu. Aha, aha, aha. Ni Yesu atupaye uzima. Ni Yesu tumaini la maisha yetu. Hey. Brrr, Hey, my God is good. Oh.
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 You will receive double, double to my God.
Double, double.
You will receive double, double to my Lord.
Double, double.
Everything is double, double to my God.
Double, double.
Everything is double, double to my God.
Double, double.
Nyumbani mwa Bwana. Tunaye Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Tunaye Yesu ambaye yeye hutupigania dhidi ya adui zetu. Tunaye Yesu ambaye hajawahi kufananishwa na hatafananishwa na haitatokea afananishwe na chochote. Masaa haya tunapoenda kumwabudu Kristo, andaa shauku ya moyo wako. Andaa moyo wako uhudumiwe na Yesu mahali hapa. Andaa moyo wako umuone Bwana siku hii ya leo. Kama aliwahi kutenda nyakati hizo, leo anatenda kwa ajili yako. Mara nyingine tukichunguza namna ya utendaji wa Kristo, sisi fahamu zetu haziwezi kugundua. Kuna namna anafanya kwa akili zetu za kibinadamu, sisi hatujui lolote. Ukiweza unaweza kumwinulia mikono Yesu. Asante Yesu, maana wewe ni yote katika yote. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo. Yesu, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Sijui utendavyo, sijui ufanyavyo. Yesu, kile nachojua ukiamrisha La muhitaji. Hey.
Kile nachojua ukiamrisha Vinakamilika.
Vinakamilika. Sijui ufanyavyo,
Sijui ufanyavyo,
sijui utendavyo.
Sijui utendavyo.
Asubuhi ya leo, kile ninachojua,
Kile nachojua
ukiamrisha vinakamilika. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu. Wewe ni jawabu la maisha yetu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza, unaweza yaliyo makubwa, unaweza, unaweza. Oh Yesu, nimekuja mbele zako Mfalme, makubwa, unaweza. Imba zaidi, unaweza kutenda. Umeliona hitaji langu Yesu, na kuamini Yesu, unaweza, unaweza. Mwadhimishe Yesu asubuhi ya leo. Litie jina la Bwana. Yeye ni jawabu la uhitaji
Makubwa, unaweza Yesu,
dawa zaidi ya
zaidi ya tuombayo, Zaidi ya tuwazayo, unaweza
zaidi.
Nataka sauti ya wimbo huu iseme na wewe ya kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Sijui afya yako ikoje, lakini nataka uelewe ya kwamba Mungu anaweza kufanya. Sielewi uchumi wako ukoje, sielewi hali ya ndoa yako ikoje, sijui unapitia changamoto gani, lakini najua jambo moja, kama waimbaji walivyoimba, Mungu anaweza kufanya. Anafanya fanyaje sijui, anaponya ponyaje sijui, anawafunguaje watu sielewi, atarekebishaje uchumi wako sijui, ataiponyaje ndoa yako sijui, ujana wako na usichana wako utapitaje sijui, lakini ninajua jambo moja, ya kwamba anaweza kufanya zaidi ya tuwazavyo, zaidi ya tuombavyo. Hata sasa iko nguvu ya Mungu inashuka hapa, iko nguvu ya Mungu imeachiliwa. There is power in the house of the Lord. There is power in the name of Jesus. Iko nguvu inatembea, watu wanafunguliwa, mapepo yanaondoka, magonjwa yanatoka, kansa, saratani, ukimwi, toka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna lisilowezekana ndugu zangu. Ori karabashatarababa usikarababo shikarababa oyerabobo sikarabakaya baba. Hebu inua mikono yako, mwambie Mungu asante. Mwinulie mikono Mungu sasa. Mwambie asante kwa ajili ya hitaji ulilolipeleka mbele zake. Mwambie asante kwa ajili ya uchumi. Mwambie asante kwa ajili ya biashara. Asante kwa ajili ya afya. Tayari kuna nguvu zimeachiliwa. Oh, yeah, mama, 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 mama. Uriba shatarabo korobo. Usiondoke katika uwepo wa Bwana. Iko nguvu ya Mungu inatembea. Vifungo vinafunguka. Kamba zinaachiwa. Oh, oh. Magonjwa sugu, mwachie mwanadamu huyu, mwachie sasa. Toka. Piga kelele uondoke. Piga kelele uondoke. Toka katika jina la Yesu. Mwachie. Mwachie huyo mama sasa. Mwachie huyo baba. Mwachie. Hallelujah. Mimi sina mwingine ila wewe Baba, kimbilio jingine ila wewe Baba. Mimi sina mwingine ila wewe Baba, kimbilio jingine ila wewe. Mimi sina mwingine, mimi sina mwingine ila wewe. Tegemeo jingine sina, kimbilio lingine sina mimi. Kwa habari ya tatizo langu mimi sina mwingine ila wewe. Kimbilio jingine. Inua mikono yako, mwambie Mungu mimi sina mwingine. Mwambie Mungu mimi sina mwingine ila wewe. Nimekutumainia wewe, nimekutegemea wewe. Wewe ndio msaada wangu, wewe ndio kimbilio langu, Wewe ndiye nguvu yangu, mimi sina mwingine ila wewe Baba. Kurabashakarababa. Biblia inasema wote waliomtegemea hawakuwahi kutahayari. Daudi akiwa mtu mzima anasema, ujana wangu nimetembea, nimewaona simba wakiwinda, na kuna wakati walitindikiwa, lakini sijawahi kuwaona hata siku moja mwenye haki wake akiachwa na Bwana. Mungu hatakuacha. Piga kelele ya furaha ya kwamba Bwana hatakuacha, hatakuacha. Uambie ugonjwa toka, yaambie matatizo toka, katika jina la Yesu. Tumia mamlaka ya jina la Yesu, tumia mamlaka ya jina la Yesu. Kimbilio jingine. Hallelujah. Oh, glory to God. Glory to God. Iko nguvu ya Mungu inatembea kule nyumbani, iko nguvu ya Mungu inatembea. In the mighty name of Jesus. Wherever you are, the power of God is touching you right now. In the name of Jesus, you are healed. You are healed in the name of Jesus. Receive your miracle. Pokea muujiza wako sasa. Oh yes. Kama Roho amemalizana na wewe unaweza ukaketi. Nasikia kuna nguvu ya Mungu bado inatembea. Inawezekana kuna watu bado wanahudumiwa. Glory to God. Utukufu kwa Mungu. Utukufu kwa Mungu. Amen. Tunaweza tukampigia Mungu wetu makofi. Amen. Amen. Praise team, asante sana. Mungu awabariki. You may be seated. Wapigieni makofi, wamefanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Juma lililopita nilikuwa Dar es Salaam kwenye semina. Lakini kabla sijaondoka hapa, tulikuwa na mfululizo wa masomo tukijaribu kuangalia hivi baada ya Yesu kufufuka na kabla ya kupaa mbinguni katika zile siku 40 alikuwa anafanya nini? What did Jesus do in those 40 days after resurrection and before ascending to heaven? Alikuwa anafanya nini? Sasa leo nataka tusogee mbele kidogo. Wiki ijayo tuna semina ya baraka sana, na Jumapili watumishi wa Mungu hawa watahubiri. Naomba tusome Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza na watatu. Na ninaomba utulivu sana na usikivu wako. Matendo ya Mitume 1:1-3, Acts 1:1-3. Biblia inasema, kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Mungu, naomba uyabariki maneno haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, na watu wote tuseme amen. Luka, Daktari Luka ameandika vitabu viwili kwenye Biblia. Ndio maana tumesoma mstari wa kwanza, anasema kitabu kile cha kwanza na likiandika. Kitabu kipi anachozungumza cha kwanza? Anazungumzia Injili ya Luka. Ndicho kitabu cha kwanza ambacho alikiandika kabla ya Matendo ya Mitume. Kwa anasema kitabu kile cha kwanza. Lakini Anamuaddress mtu mmoja, anamwandikia mtu mmoja ambaye akiitwa Theofilo. Tumesoma sura ya kwanza Matendo ya Mitume mstari wa kwanza, kitabu kile cha kwanza, na alikiandika Theofilo, yani ndiye anayemdirect. Na ukirudi kwenye kitabu cha Luka unaona anamdirect huyo huyo Theofilo. Anasema kwa kuwa wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza tafsiri nyingine inasema because I have researched. Daktari Luka alikuwa msomi, kwa hiyo anafahamu mambo ya utafiti, na ya kwamba wasomi wanasema no research no right to speak. Huwezi kuzungumza kitu ambacho hujakifanyia utafiti kwa mtazamo. Kwa hiyo Luka anasema nimejitafutia kwa usahihi, I have clearly researched mambo hayo tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu. Halafu anamtaja yule yule ambaye alimtaja kwenye Matendo ya Mitume, Theofilo mtukufu. Hatumjui Theofilo ni nani, Biblia haielezi, lakini kutokana na jina lake inaweza kutusaidia kujua ya kwamba huyu mtu na wazazi wake walikuwa wacha Mungu. Maana wakati mwingine majina huwa yanaelezea hao wazazi waliokupa jina ni wa aina gani au walipita mazingira gani. Ukisikia mtoto na cha usiku au tabu, masumbuko, yaani unapata picha ya wazazi walipokuwa wanamzaa mtoto huyu, labda walipitia kwenye madhira gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisikia Samsoni sijui nani, unajua hao watu inaonekana walikuwa wacha Mungu, majina ya Bible. Lakini baada ya kuokoka majina yetu hayana maana sana. Yaani kwa kweli jina langu mimi ukilisikiliza Kaganga. Sasa Kaganga ni mganga mdogo. Lakini I don't care. Sijali jina hilo lilikuwa wazazi walinipa wakiwa na maana ya kaganga kadogo au kaganga kakubwa, kwa sababu ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Jamani, amina watu wa Bwana. Ndio maana nishawahi kuwaona kina Tabu wakiwa na furaha na kina Furaha wakiwa na tabu. Kwa hiyo jina lisikushughulishe sana, shughulika sana na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jamani, amina watu wa Bwana. Na tulisema siku moja hapa, hilo jina lako unaweza ukalibrand likawa na maana sana. Yaani wakitaja jina hilo watu wanaelewa huyu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Theofilo hatumjui ni nani, lakini hili jina lilikuwa na maana a friend of God, rafiki wa Mungu. Na inawezekana alikuwa na madaraka fulani, kwa sababu kwenye Luka anamuaddress kama mtukufu, Theofilo mtukufu, mheshimiwa. Lakini ukweli mistari hii mitatu Luka anajaribu kutupa picha ya zile siku 40. Kitabu kile katika Matendo ya Mitume 1:1, na likiandika Theofilo katika habari ya mambo yote uliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku ngapi? Siku ngapi watu wa Bwana? 40. Siku hizo 40 Yesu alifanya nini? Luka ni kama anafanya summary ya yale mambo yote ambayo Yesu aliyafanya katika siku 40. Jambo la kwanza anatuambia Yesu katika siku hizi 40 alikuwa akiwatokea wanafunzi wake, wakati mwingine wakiwa pamoja, wakati mwingine mmoja mmoja. Unajua, naomba unisikilize vizuri, kifo cha Yesu Kristo kwa wanafunzi hakikupaswa kiwe kitu cha mshangao. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi aliwaambia, I was born to die. Nilizaliwa ili nife kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie tena. Kifo cha Yesu msalabani hakikupaswa kiwe jambo la mshituko, kwa sababu alieleza tena na tena na tena. Kwenye Luka 19:10 anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwenye Marko 10:45 anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 24 anasema amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Hata sisi hapa ni matokeo ya mbegu ambayo ilikufa miaka 2000 iliyopita. Jamani, amina watu wa Bwana. Alisema mara nyingi sana ya kwamba imenipaswa kwenda Yerusalemu na kufa. Aliwaambia wanafunzi wake, waliwaambia Mafarisayo mbele ya wanafunzi walipokuwa wanataka ishara Mafarisayo, aliwaambia nitawapa ishara moja tu ya Yona ambaye alikaa tumboni mwa samaki siku 3, baadaye akatoka kwenye tumbo la samaki. Kwa hiyo kwa kweli kifo cha Yesu hakikupaswa kiwe msituko, lakini badala yake kiliwastua sana. Kwa nini kiliwastua sana? Ni kwa sababu hawakuwa wanataka kusikia lile Yesu alilokuwa analisema. Walikuwa wanatamani wasikie lile wao wanataka walisikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio changamoto tulionayo sasa wahubiri leo, kwa sababu tunajaribu kufanya utafiti wa soko linatakaje. And then we try to please the market. Kwa hiyo tunatafuta watu sasa hivi, kizazi hiki kipya, generation hii mpya, wanataka kusikia nini? Wanataka kusikia ya kwamba unaweza kabisa ukawa na nguvu za Mungu bila kuomba. Hiyo ndio wanataka kusikia. Na ndio mambo yanaendelea kwenye mitandao sasa hivi. Unaweza, una haja ya kuomba sana wakati Yesu yuko ndani yako. Yaani wanatiana moyo, mambo ambayo wanataka tu, yani wakae tu alafu wasifunge, wasiombe, wasimtafute Mungu, lakini wawe na nguvu za Mungu. Na sasa baadhi ya wahubiri wanajaribu kuwa please. Wanasema kama mnataka hiyo basi na sisi tutawapa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja alikuja ofisini akaniambia jinsi ambavyo ana madeni mengi sana. Na mimi kwa utaratibu huwa simuombee mtu mpaka tumezungumza kwanza kwamba imekuwaje ukajikuta kwenye madeni yote haya, ili hata baada ya kuomba usirudi tena kwenye hali hiyo hiyo. Si ndio jamani? Si ndio watu wa Bwana? Si ndio watu wa Bwana? Kwa hiyo lakini ukweli nadhani yeye matarajio yake alikuwa anatamani nimwambie piga magoti katika jina la Yesu tuna cancel madeni. Si mnasikiaga kuna ibada maalum wiki hii tuna ibada maalum ya kukanseli madeni. Niwaambieni ukweli, hakuna ibada ya kukanseli madeni. Dawa ya madeni sio maombi, ni kulipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tungelikuwa ni kanisa la namna gani ya kwamba sisi kazi yetu tunawatuma washirika wanakwenda kukopa benki hii, wanakopa benki hii, wanakopa NBC, wanakopa benki nyingine CBOT, wanakopa kama wanakopaga BOT, unakopa People's Bank of Zanzibar, unakopa CRDB, halafu mkishakopa mnakuja hapa tunatafuta anointing, tunaahirisha madeni, halafu tunasema basi, halafu benki wanasahau. Mimi sielewi ni kanisa la namna gani. Halafu benki zinafilisika, halafu zinafanya utafiti, ni kwa sababu ya kanisa la Kariakoo wanachukuaga pesa halafu wana cancel madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia ndugu moja, jipange kulipa hili deni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu mbili, kopa kwa mpango. Don't take a loan if you don't have a business plan. Usichukue mkopo kama huna mpango wa kuzalisha. Hivi mnanielewa? Mnanielewa? Mimi ni mzee wa viwango na uwiano. Usichukue mkopo kama huna mpango wa kufanya nini jamani? Kwa sababu listen to me, hela zinaongea. Mwambie jirani yako hela zinaongea. Ushawahi kusikia hela zinaongea? Zinaongea yani. Yaani mtu sasa hivi akikupa milioni 10 za mtu hapo, anakwambia chukua milioni 10, wewe unaenda Moshi, mpelekee mamangu milioni 10. Kwa sababu sasa hivi kutuma kwenye mitandao si na nini, unashangaa wewe una moyo mzuri kabisa, yani umeokoka kabisa, unampenda Yesu. Unashangaa hela inaanza kufanya nini? Kuongea. Nunua maredio na ma TV kabla ya kufika Moshi, uza Dar es Salaam, utapata faida. Halafu kishapata faida hela yake unampelekea, wala utakuwa hujaiba. Unasikia inaongea hela. Unakuwa unanunua maredio, unanunua na ma TV bila kufanya utafiti wowote. Milioni 10 za watu zote umenunua maredio na ma TV na nini. Halafu unasikia mimi ndo nimepata utajiri kabisa, nitaenda kuuza nitapata faida milioni 10. Unafika Dar es Salaam ndugu, unakuta bei za ma TV zimeshuka. Unafika bandarini unakutana na TRA. Mama yangu we. Kwenye meli unakutana na gharama za kusafirisha. Hujafanyia utafiti, wewe uliwaza hela tu. Unashuka Dar es Salaam unakutana na watu gani wanaitwa nini? Wachuku. Na ukizubaa wanakuibia. Yaani ghafla unakuta vitu vinatokea vingi mpaka unaipeleka TV sokoni, unashangaa kutoka milioni 10 unauza uza umepata milioni 6.5. Ndipo sasa utajua kwamba hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kupiga hesabu, ninasema semaje ile hela. Lakini wewe ulikuwa na mawazo, hela inaongea. Yaani ukitoka na hela umepata mshahara, mimi nakushauri ukipata mshahara kimbia mpaka nyumbani kwa mama, acha kupita madukani. Hela moja inaongea, halafu hela sijui ni kitu cha namna gani, haitaki kukaa mfukoni. Hela haitaki kukaa mfukoni. Yaani unapita hujapanga kununua, unaambiwa unaona suruali ile ndio imetoka kwa sasa. Nguo za wanawake ndio usiseme. Sisi wanaume mitindo haibadilikagi sana. Tunavaa suruali hizi miaka mingi. Wanawake mara viatu cha hivi, mara cha hivi, mara cha hivi. Unapita unaambiwa hiki huna, hiki huna. Unaanza kubeba, unabeba, unabeba. Wala hujapanga. Yenyewe hela haitaki kukaa mfukoni. Kwa hiyo usikope kama huna mpango wa kibiashara. Jamani, amina. Amina. Hivi mnanielewa? Mnanielewa watu wa Kariakoo? Piga makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, amina. Unajua tatizo, kama hutaki kusikia lile ambalo unapaswa kusikia, unataka kusikia lile unalotaka kusikia. Mtu akikueleza lile ambalo unapaswa kusikia, huwezi kupay attention. Yaani hutasikiliza kwa sababu wewe unakuja na dhana ya kwamba mchungaji, nimekopa milioni 30. Kwa hiyo naomba uombe maombi, watu wa benki wasahau nini? Deni. Halafu sisi tunaanza naahirisha madeni, nafuta deni katika jina la mimi ujinga huo sina bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Apige makofi kwa Bwana na Mwokozi. Sasa tukipeana, siku moja nisema tukipeana matumaini ya uongo, ukaja unataka kusikia ya kwamba kuna anointing inaweza ikaahirisha madeni, wakati sio kweli, haipo. Kwa sababu kama ingelikuwepo na mimi ningeenda nikakopa milioni 200, kwa sababu na mimi nataka hela eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeenda nikakopa milioni 100 ngapi? Kwanza 200 ndogo, 500. Sasa kama anointing ninayo mwenyewe ya kuahirisha madeni, na airisha ya kwangu kwanza kabla ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Nikikupa hiyo false hope, matumaini hayo ya uongo, unatoka pale unaamini ya kwamba deni limefanya nini? Limeahirishwa. Unaenda nyumbani unakuta barua, unakuta lebo kwenye nyumba yako, pa wanasema kwamba nyumba hii inauzwa kufidia nini jamani? Deni. Ndio surprise inaanzaga kutokea, yaani mshtuko ndio unasikiaga pressure inapanda na kufanya nini. Lakini tungeambizana ukweli ya kwamba tunahitaji kulipa hili deni, tumuombe Bwana hata tukafanya mikakati ya kulipa hilo nini jamani, deni, na kujizuia tusikope sana. Unajikuta ya kwamba maisha yanaendelea. Mungu atatubariki kwa kazi ya mikono yetu. Mungu atabariki kwa kazi ya mikono yetu. Naomba nisikilize, watu wangu wanapotea sio kwa kukosa maombi, wanapotea kwa kukosa nini? Tunaomba sana walokole, jina la Bwana libarikiwe. Lakini watu hawapotei kwa kukosa nini? Kwa kukosa knowledge. Kwa hiyo hawa wanafunzi kwa sababu walitaka kusikia Yesu anawaambia nimekuja hapa na baadaye tutaipindua serikali ya Rumi, tutakuwa. Alipokuwa anawaambia nimekuja kufa ili kuwakomboa wanadamu, they didn't pay attention. Ghafla siku moja wanashangaa wako kwenye bustani, wanakuja watu maaskari wanawakamata, wanamkamata Yesu Kristo. Halafu Yesu anajiachia kwao. Petro anajaribu kupigana, Yesu anamwambia rudisha upanga alani mwako, auawe kwa upanga na yeye atauawa kwa upanga. Halafu wanamuona Alhamisi anakwenda kwa Pontio Pilato, wanampiga makofi. Ijumaa wanamuona anapita ile njia ya Golgota, akaning'inizwa msalabani. Ikawa ni mshtuko mkubwa sana, wakakata tamaa, wakavunjika moyo. Wengi wao waliamini ya kwamba it is over, imebakia nini? Ni kama umeenda kwa daktari, daktari amesema ya kwamba ugonjwa huu hauna tiba, it is over. Lakini Yesu alipofufuka, jambo la kwanza anatuambia Daktari Luka aliwatembelea wanafunzi kuwatia moyo, kuambia it is not over, haijaisha bado. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Anawatembelea kina Petro akiwa chini sana. Maisha ya wokovu, kuna wakati tunakuwa down, so down. Wakati huo ukiwa down sana, wanadamu huwaga hawashuki kuwa down na wewe. They keep going up and pointing fingers to you down there. Yesu hafanyi hivyo. Alishuka kule chini aliko Petro kule karibu na pwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Petro, bado unanipenda? Akasema ndio. Akamwambia bado sijamalizana na wewe, chunga kondoo zangu. Jamani, amina watu wa Bwana. Watu wawili wanatembea wanaenda Emmaus, wamekata tamaa, wanasema ya kwamba mambo yaliyotokea Yerusalemu hatutaki hata kusikia. Anajiunga katikati yao, anatembea nao, baadaye anamega mkate, anawaambia bado sijamalizana na ninyi, rudini Yerusalemu. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Unaweza ukampigia Mungu makofi makubwa sana. Hata sasa kama umekata tamaa, Yesu atakutembelea kibinafsi. Kama umevunjika moyo, ukipiga magoti utaisikia sauti yake inasema, binti songa mbele, mama songa mbele. Kuna mtu ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana. Jambo la pili, aliwafundisha kuhusu ufalme, ufalme wa Mungu. Ndicho anachosema mstari wa 3b, akawatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Unajua, kama kuna kitu Yesu alifundisha sana ilikuwa ni ufalme. Sana. Kwenye tafsiri ya NIV inasema Yesu alinukuu neno ufalme wa Mungu mara 53. Ufalme wa mbinguni mara 32. Mifano yake mingi ilikuwa ni ufalme wa mbinguni umefanana na mbegu. Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyeona hazina. Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu. Mifano yake mingi ilikuwa ni juu ya ufalme. Na baada ya kufufuka anarudia tena juu ya ufalme, akiwa na maana ya kwamba hatuwezi kuendesha maisha yetu pasina nguvu za Mungu. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Mwambie jirani yako unahitaji nguvu za Mungu. Na ndio maana baadaye anawaambia bakini Yerusalemu. Maana jambo la tatu alilofanya katika zile siku, aliwapa command.
Kwanza alimtokea kila mtu ambaye alikata tamaa, alivunjika moyo. Na leo asubuhi ya leo nitamuona Yesu Kristo akiwatembelea watu waliokata tamaa. Ninahisi ndani ya spirit kuna watu wamekuja huku wamejivuta tu kuja kanisani, lakini leo utatiwa moyo, utarudi umechangamka, utatiwa nguvu, utatiwa nguvu. Nasema hivi, utatiwa nguvu. Nasema utatiwa nguvu. Kama unaamini piga kelele, sema haleluya. Utatiwa nguvu. Jamani, amina. Na ndio maana nawaambia mtapokea nguvu akisha kuwaji yenu nani? Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Na jambo la tatu, he gave them command. Agizo kuu Yesu aliloliacha, enendeni ulimwenguni kote mkayafanye mataifa yote kuwa nani? Wanafunzi wangu, mkiwafundisha kushika yote. Baada ya kuokoka wewe, Mungu anataka wewe sasa ufanyike msaada wa kuwasaidia watu wengine waokoke. Jamani, amina. Tukianza kuulizana hapa, nani kwa mwaka huu angalau amemleta mtu mmoja kwa Yesu? Unaweza ukashangaa mikono ni michache sana. Au nani alifanya jitihada ya kumtafuta mtu mmoja tu kwa Yesu? Kwa makusudi unamtarget mtu, pengine jirani yako, pengine rafiki yako, bosi wako kazini, au mtu aliyeko chini yako, unafunga na kuomba kwa ajili yake. Semina kama hizi unamwalika, unasema piga ua mpaka kifanya nini? Mpaka aokoke. Nani amefanya? Jitihada kubwa tulionayo sasa kanisa ni kuhudumiana sisi kwa sisi. Lakini Yesu alipofufuka aliwaacha wale ambao tayari wako kanisani, wale ambao tayari ameshawapata, akashughulika na wale ambao wamekata tamaa, wanataka kuondoka. Wiki hii hebu alika watu wasiopungua watano. Jamani, amena watu wa Bwana. Amena watu wa Bwana. Alika watu wasiopungua wangapi? Na hiyo maana yake unaanza leo. Bwana asifiwe, unapiga simu. Kuna semina pale Kariakoo, kuna watu wa Mungu wamekuja. Unajua siku hizi kuna siasa nyingi sana. Kuna wengine wanasema, oh, wewe mtaje tu Yesu. Unajua mtu ambaye hajaokoka kabla hajamuona Yesu anamwangalia mwanadamu. Baadaye anakuja anavyokuwa anajua, ala, kumbe huyo mwanadamu ndo alitumika tu kunisaidia. Baadaye anamtazama nani? Yesu. Hakuna mkutano wa injili hata mmoja ambao Yesu mwenyewe alishukaga physically akahubiri. Tulihubiri sisi wanadamu, sisi wanyama wanadamu. Kwa hiyo mwambie kuna wageni kutoka Marekani wamekuja, wana neno la Bwana. Kama ni mgonjwa utapona, si umewasikia wenyewe. Kama una shida utafunguliwa. Unampigia simu akiwa hana nauli, unamwambia nakurushia. Mbona kwenye harusi zenu mnaalikaga watu, unasema usikose kabisa hii harusi, alafu unampigia utakuja, unampigia tena asubuhi utakuja, siku ya harusi yenyewe unakuja, baadaye uamini uko wapi, ukimuona unasikia raha, iko harusi ya mwana kondoo wa Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Siku zile 40 zilikuwa za maana sana. Unajua tuko majira bado ya Pasaka, hatujamaliza siku 40. Juma la kwanza la mwezi wa 6 ndipo ambapo itakuwa sikukuu ya Pentekoste, siku ambapo Roho Mtakatifu alishuka. Lakini hizi siku 40 zilikuwa ni siku za matayarisho na siku za mabadiliko. Naomba unisikilize vizuri. Namba 40 kwenye Biblia ilikuwa ina maana ya matayarisho na mabadiliko, preparation and transition. Musa alipoitwa na Mungu alikwenda Midiani, akakaa siku ngapi jamani? 40. Alienda mtu wa kawaida, lakini zile siku 40 akaandaliwa, akaandaliwa. Anaporudi Misri baada ya miaka 40 anarudi kama mtumishi wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Hizi siku 40 ni siku za maandalio. Kuna watu wataitwa kwenye utumishi, kuna watu watapokea vipawa, kuna watu watapokea karama, kuna ndoa zitapokea maono mapya. Ni siku za kutafakari ya kwamba maisha yangu yalikuwaje. Musa alikwenda mlimani siku ngapi jamani? 40. Yesu kabla hajaanza huduma alikwenda mlimani siku ngapi? 40. Na aliporudi huko, Biblia inasema ya kwamba alirudi akiwa Amejazwa na nguvu za Mungu. Na hili ndilo neno la Bwana. Natamani wiki hii asiwepo mtu ambaye hajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Asiwepo binti ambaye hajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Asiwepo kijana ambaye hajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu zile siku 40 zilikuwa ni siku ambazo Yesu anasema mtakwenda kuhubiri, lakini kabla ya kuhubiri pokeeni nguvu. Tunaishi nyakati ambazo unaweza kujikuta tunaona kwaya hawajajazwa na nini? Yeah. Yaani unakuta mwanakwaya hajajazwa na nini? Roho Mtakatifu. Unakuta kabisa mtu yuko kwenye praise team hajafanya nini? Hajajazwa na nguvu za nini? Ila mwenyewe tu anawatia moyo watu, pokea Roho wa Bwana. Pokea. Yeye mwenyewe hajafanya nini? Siku moja tulikuwa tuna mkutano mahali. Sasa wale watu wa mkutano unajua wenzetu wao wenye hela. Kwa hiyo wale wahudumu wa mkutano walikuwa na nguo maalum. Halafu walipewa na ile mikanda. Kwa hiyo unawaona, na nilikuwa ninahubiri. Ndugu, nguvu za Mungu zilishuka, niliona mikanda ile chali. Yaani wale wale ambao walikuwa pindingu pindingu pindingu. Mimi nikamwita mhudumu nikamwambia katoe ile mikanda upesi. Akanambia sasa tunatoaje mikanda? Wana sare. Kana kwamba haitoshi, wanakwaya walivaa sare. Ndugu, nguvu ya Mungu iliposhuka, unamwona mwanakwaya anazunguka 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 chini. He, ana mapepo. Mwanakwaya ana nini? Ana mapepo. Sasa tunaogopa sana. Tunaogopa tusije tukaenda akafika unakuta mzee sio wa Kariakoo huko kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto umewaka. Alikujaga Magembe akawasha moto hapa. Madamu wanakumbuka. Tulikuwa na shemasi wetu mmoja mtata sana. Kumbe ana mapepo. Moto ukawaka, nikamwona shemasi wangu amezunguka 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 amezunguka, alafu akaenda juu. Alafu nikasikia pa! Alafu nikasikia tumo tumo tumo. Nikasema mama yangu shemasi. Pokeeni ahadi kutoka kwa Baba, mkajazwe nguvu, mkajazwe nguvu. Wanakwaya mjazwe nguvu, washirika mjazwe nguvu. Jamani, amina. Viongozi wa idara mjazwe, wazee wa kanisa tujazwe nguvu, wachungaji tujazwe nguvu. Jamani, amina, watu wa Bwana. Unajua tukitoka hapa tumejazwa wote ni kama fire. Unajua Elia siku moja alikuwa mtundu sana, whether Elia au Elisha, akachukua mbweha akawafunga mioto, halafu akawaachia. Tukijazwa wote utasikia Jang'ombe moto umewaka, Magomeni moto umewaka, kule Nungwi moto umewaka, kule Bwejuu moto umewaka, Michamvi moto, kwenye mahoteli moto hakuna anayenielewa, moto. Jamani, amina. Yaani kazi ya mchungaji itakuwa tu kesi. Unajua huyu amesababisha fujo huko hotelini. Kwa nini? Alikuwa anapita alafu nguvu za Mungu zikashuka. Nikamwambia sasa amekosa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alikuwa anapita. Watu wa Mungu, pokea ahadi kutoka kwa Baba. Hizi siku 40 ziwe siku za kupokea. Usikubali siku hizo 40 zipite bila kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Usikubali siku hizo 40 zipite bila kujazwa. Na kama umejazwa, ufurike na kuongezeka na kuongezeka. Hebu simama kwa miguu yako mahali ulipo. Inua mikono yako juu, sema asante Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako. Siku hizi 40 naomba unitembelee mimi binafsi. Sema nami, sema nami kwa habari ya maisha yangu. Siku hizi 40 niandae kwa ajili ya utumishi, niandae kwa ajili ya huduma, unijaze na nguvu zako. Siku hizi 40 nipe maelekezo ya kwamba nifanye nini, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na watu wote tuseme amina. Tumpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Amen, amen.
Ya Kiswahili, hivi ndivyo ambavyo tumemaliza kutokea kwenye madhabahu hii takatifu ya mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kaganga, ambapo tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakiponywa, lakini pia tumeona huduma mbalimbali zikifanyika mahali hapa na watu wakipokea baraka zao. Tunaamini umebarikiwa na umejifunza kitu katika somo ambalo tumejifunza leo, kwamba katika zile siku 40 Yesu alikuwa anafanya nini. Kwa hiyo nikwambie karibu, na tumefunzwa vitu vingi, na mimi ni wakati sasa wa kuamua na kuchukua action jinsi ya kuwa karibu na Mungu na kutafuta uso wake ili kuyafanya yale ambayo yeye yanampendeza na kumshukuru kwa ajili ya siku ya leo. Nikwambie asante kwa kuwa pamoja na sisi ambapo tulianza ibada hii mpaka sasa hivi ambapo tumetamatisha kupitia kutokea hapa ndani ya Zanzibar International Christian Center. Mimi naitwa Ivan Mapunda, kwa niaba ya wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja, kwenye upande wa kamera namba 1 alikuwa amesimama Abel, lakini katika upande wa kamera namba 2 alikuwa amesimama Gwakisa Oden, lakini katika upande wa TX hapa urushaji wa matangazo kwa hapa kanisani alikuwa amesimama Ibrahim Musa, lakini katika upande wa kule headquarters za Joy Gospel TV alikuwa amesimama Rudolf Mgimba. Kwa pamoja tuseme asante na endelea kufuatilia matangazo yetu ya Joy Gospel TV na uwe na Jumapili.